Mtazamaji wa Asili Yetu TV popote pale ulipo, natumaini mzima wa afya. Langu jina naitwa Ngoji na hii ndio Asili Yetu TV, na leo tuko na mgeni ambaye yuko hapa kwa ajili ya kuweza tuweze kupiga stori za hapa na pale, lakini ni kuhusiana na huduma ambayo anaifanya. Karibu sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za wapi huko?
Habari ya Makambako.
Makambako.
Ndio.
Bana, watu wanaokutazama sasa hivi wanatamani kufahamu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Priska Makweta, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Nyanda za Juu Kusini.
Ndio.
Sauti ipo?
Ipo.
Tuonjeshe tuone.
Utainuka, utainuka, hata waliokutenga utakuwa kiongozi wao.
Okay. Natumaini umemsikia dada Priska, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Nyanda za Juu Kusini. Tunazungumzia Njombe Makambako. Bwana, habari za siku nyingi kwanza.
Salama kabisa.
Huduma ya uimbaji tuliigundua tangu muda gani?
Tangu nikiwa mdogo Sunday school.
Ndio ulipoanza kutambua kwamba ndani yako kuna kitu?
Ndio.
Okay. Mpaka sasa hivi tumeshakamilisha nyimbo ngapi?
Nina nyimbo 5.
5.
Ndio.
Audio, video?
Audio.
Audio.
Ndio.
Katika safari yako sasa ya uimbaji, changamoto gani ambazo wewe binafsi unaona kabisa hizi zimekuwa ni kikwazo kwako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Ya, changamoto kubwa fedha.
Fedha.
Ndio.
Kwa nini imekuwa fedha? Fedha imefanya nini hapa? Tufafanulie vizuri.
Mziki kwa kifupi, MZIKI UNATAKA PESA. Yaani ukipata pesa ndo unasogea hata hatua nyingine. Kwa nikipata pesa nitafanya video, nikipata pesa nitafanya promo, vitu kama hivyo.
Okay. Na tukiangalia kwenye hizo nyimbo zako 5, unadhani ni nyimbo ngapi ambazo wewe unaziona kabisa hizi hapa nyimbo zikitoka zikienda kwenye jamii tunaondoka nazo mjini?
Ndio. Kuna wimbo unaitwa Utainuka na kuna wimbo unaitwa Walitutabiria.
Kwa nini walitutabiria?
Inaelezea tu mambo ya kwenye jamii. Nadhani kila mtu inamemkuta, yani sio wote ambao wakikuona wanaweza wakajua kesho yako ipoje. Kwa mtu unaweza ukawa labda ulikuwa mtoto, mtu alikutabiria hutasoma, hutafika mbali, labda kwenye ukoo wenu watu hawaishi, wakifika miaka fulani wao wanafariki. Lakini unakuta imeenda kinyume na vile ambavyo walisema.
Okay.
Kwa ndo nakuja huku mbele kujidai kusema waite.
Okay. Na katika huduma yako ya uimbaji,
Ndio.
kuna changamoto gani ambayo umewahi kukutana nayo ukiwa labda kwa producer?
Kwa producer sijaona changamoto. Zaidi tu labda ninavyorekodi wimbo wangu wa kwanza nilikuwa na mafua, ndio hiyo niliona changamoto.
Okay.
Ndio.
Na ushirikiano wa wewe na waimbaji wenzio Makambako, maana Makambako naona mko moto kweli.
Ya, tupo moto.
Mnashirikiana vipi yani?
Tunashirikiana, mfano kama labda mmoja anataka kuzindua, basi huwa tunajitahidi kila mwimbaji anakuwepo pale.
Okay.
Ndio.
Na katika nyimbo hizi 5 ambazo umesema kwamba wewe tayari umeshazirekodi, kuna mtu yote ambaye umemshirikisha mle?
Kwa hizo nyimbo 5 nimeimba mwenyewe.
Mwenyewe.
Bado sijamshirikisha mtu yeyote.
Okay. Na hizi nyimbo nani anaziandaa, yani kuanzia mistari?
Kuanzia mistari ni producer wangu. Huwa ananiandikia. Yani huwa tunashirikiana.
Mnashirikiana.
Ndio.
Kuna nyimbo yote ambayo umewahi kukaa mwenyewe ukaiandika mwanzo mpaka mwisho?
Mwanzo mpaka mwisho haipo. Idadi kubwa ni amefanya yeye.
Okay.
Ndio.
Unadhani sasa wito wako ni nini kwa waimbaji wa nyimbo za Injili? Wengi wamekuwa wakianza wanakwenda sehemu wanaacha, wengine wanakutana na vitu vingi, yani mambo yanakuwa mengi kuliko kile kitu ambacho amekibeba. Tatizo kubwa ni nini?
Sijajua wanakutanaga na nini. Lakini wanashangaa kuna mwingine anaanza naimba gospel. Wakifika mbele wanabadili wanaanza kuimba bongo flavor. Sijui, labda wanataka pesa. Huenda wengine ni pesa, maana mwingine anakuambia nilivyokuwa naimba gospel muziki wangu ulikuwa haukui, nilivyoimba kwenye bongo flavor napata pesa.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Sasa sijui kama inakuwa ni kweli au vipi. Kama ni kweli basi tutaangalia huko mbele na sisi tukifika.
Okay. Na tukiachana na hizo habari, wewe kama wewe Priska umesema kwamba hujafanya kolabo na mtu yoyote.
Ndio.
Na sasa hivi je, tuna maono gani ya kufanya kolabo na waimbaji wakubwa au tunataka kusimama sisi kama sisi?
Hapana, huko mbele lazima nitafanya kolabo na waimbaji wakubwa.
Kama nani? Unaweza ukatupa playlist yake tujue, wajijue pia hata wao huko waliko kwamba kuna mtu yuko Makambako anatafuta njia ya kufika huko.
Wengi sana natamani sana kufanya nao kolabo, lakini kwenye hao wengi asikosekane Paul Clement, asikosekane Jafeti Zabron, asikosekane Rose Muhando na wengine wengi.
Kati ya hao ambao umewataja, yupi ambaye tayari ulishawahi kufanya nao mawasiliano ukaona huyu nitatoboa naye ila ngoja nijipange?
Jafeti Zabron.
Ulishafanya naye mawasiliano.
Ndio.
Vipi, kuna kipengele chochote ulikiona hiki kipengele ni kigumu kutoboa kwenye kolabo?
Hapana. Yaani ni maelewano tu.
Ni maelewano.
Ndio.
Kwa unadhani ukifanya kolabo na hawa itakuwa ni wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine au inakuwaje?
Naamini kuna sehemu nitavuka. Nitasogea. Ndio.
Okay, umesema huna audio, uko kwenye upande wa huna video, upo kwenye upande wa audio.
Ndio.
Na jina nikitazama Priska, jina linakuja.
Ndio.
Kwa nini jina hili linakuwa lina kasi?
Linakuwa kwa kasi. Nadhani ni ushirikiano wa wale wa mashabiki zangu. Kwa sababu hata linki nikitoa wengi wao sana wana share sana ile linki, wananiposti sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa kweli yale matokeo sikutegemea, sikutarajia, kwa sababu nilikuwa nasema mimi nikiweka wimbo wakifika hata watu 60 tu nitashukuru, lakini nashangaa kuna nyimbo nyingine zina wasikilizaji 4000 hivyo. Namshukuru Mungu.
Wa viewers 4000 sana. Na nyimbo ngapi ambazo zimekimbiza mwa kwanza?
Kuna wimbo Utainuka na Unaniwazia Mema. Maana Utainuka ina watu 4000. Unaniwazia Mema wameshafika 3000. Ndio.
Kwa muda gani?
Utainuka sasa hivi naelekea kufunga mwaka, ina miezi kama 11.
Okay.
Ndio.
Haya, sasa tutarajie nini kwamba mwaka huu bado tuna rekodi audio nyingine au tunahama huko sasa tunaingia kwenye swala la video?
Audio ndio nitaendelea kurekodi, lakini upande wa video angalau hata 2 nitajitahidi ni shoot.
Kweli? Tuna uhakika tunaweza kukaa mbele ya kamera na tukafanya mambo?
Kweli. Uhakika upo.
Tulishawahi kufanya hivyo, labda kushirikishwa?
Kuhusu kutoka kwenye labda mimi zamani nilikuwa naimba kwaya. Kwenye kwaya vile ndo nishawahi kutokezea kwenye video.
Kwa sasa hizi kwaya tuimbe.
Sasa hivi siimbi.
Kwa nini?
Kwa sababu tunahama sana.
Mnahama namna gani yani?
Yaani mimi bado naishi kwa wazazi. Kwa mzazi wangu waga anahamishwa hapa kwenda sehemu, ni mchungaji.
Ni mchungaji. Kwa mtoto wa mchungaji.
Ndio, kwa akifika ndio.
Okay.
Kwa hiyo tukihama ile tena kwanza kujoin kwaya, bado sijaanza kuimba kwaya kule.
Okay, kwa umetamani usimame wewe kama wewe.
Ndio.
Na tunaabudu kwenye kanisa gani?
KKKT.
Okay. Na nje ya huduma ya uimbaji ambayo unaifanya, kuna mtu gani ambaye wewe huyo amekuwa akikusimamia kama baba wa kiroho kuhakikisha kwamba mtoto wake unasimama vizuri kwenye huduma?
Baba wako wengi sana, hata baba yangu mzazi pia.
Anakubali kitu unachokifanya.
Ndio.
Okay.
Ananisaidia sana.
Mwaka huu tumeshafanya labda kuperform kwenye stage ambayo imeandaliwa tamasha la waimbaji wa nyimbo za Injili.
Mwaka huu labda nimeperform kwenye uzinduzi wa watu wengine. Ndio vile nimealikwa na pia nilikuwa na perform.
Okay.
Hivi.
Kwa hitaji lako kubwa sasa ni kuwa mwimbaji wa kati, mwimbaji uliowazidi wote, mwimbaji wa namna gani?
Ndoto yangu kubwa ni kuwa mwimbaji mkubwa sana.
Mkubwa. Kwa nini tumechagua mkubwa?
Natamani nimtumikie Mungu kwa viwango vya juu.
Vya juu.
Huduma yake dunia nzima itambue.
Okay.
Na tukiachana na nje ya uimbaji, shughuli gani ambayo tunaifanya sasa?
Nauza urembo.
Urembo wa aina gani?
Urembo wa nyumbani. Wa nyumbani, hata mapambo yani ya mwilini kwa wadada, hivyo vitu nafanya sana.
Wa nyumba. Bado hatuja kuelewa urembo wa nyumbani, yani tufafanulie vizuri hapo.
Heleni, sometime maua.
Maua ambayo ni ya kutengeneza, ya kuotesha?
Ya kutengeneza.
Okay.
Ndio.
Hicho ndo kitu ambacho unakifanya.
Ndio.
Umesema kuna nyimbo inaitwa nini? Kashangaze?
Walitutabiria.
Walitutabiria. Nyingine?
Utainuka.
Utainuka.
Ndio.
Nyingine?
Unaniwazia mema.
Unaniwazia mema.
Ndio.
Hii nyimbo ya ukiangalia walitutabiria, utainuka,
Unaniwazia mema.
Unaniwazia mema.
Ndio.
Ni kama ni nyimbo ambazo ziko kwenye mfumo fulani hivi kwa story fulani ambayo inaendelea. Kwa nini?
Hapana, sio kama kuna story inaendelea. Yale tu ni mafunuo ya producer wangu.
Okay.
Ndio.
Unadhani moja ya vitu ambavyo vinawafelisha kabisa waimbaji, tumeona kuna waimbaji wengi, lakini tunagundua kabisa hawa waimbaji hawafanyi maombi. Maombi na uimbaji lazima viende kwa pamoja au kuna kipi kinatangulia?
Vyote vinatakiwa. Sana sana ni maombi kwanza. Maana maombi ndio yatakufungulia njia mbele. Ndio.
Okay. Watu wanaokutazama sasa hivi wanatamani kuona akaunti zako kwamba unapatikanaje, nyimbo hizo ziko wapi na jina gani?
Jina langu ni Priska Makweta. Ukiingia YouTube Priska Makweta, Facebook Priska Makweta, Instagram Priska Makweta, TikTok na kwingine kote Priska Makweta.
Okay.
Ndio.
Na sasa hivi YouTube tuna subscribe wangapi?
Subscribe kama 1000.
1000. Umejitahidi. Sio mchezo. Na changamoto gani ambayo unakutana nayo wakati ukisambaza linki? Watu wanafungua kweli au kuna mtu alishawahi kukujibu tofauti baada ya kumtumia linki?
Wapo wanaojibu vibaya kwa sababu unaweza ka forward link ile imeandikwa kabisa ni wimbo sijui, lakini mtu anauliza hiki nini? Naambia ni wimbo wangu wa gospel wa Bongo Flava. Naambia wa gospel. Yani anakuhoji maswali mengi.
Kwa hiyo huwa yanakuchosha yale.
Yanachosha. Yanakera sana.
Lakini baada ya kumpa sasa elimu kwamba huu ni wimbo wangu wa gospel nimefanya mwenyewe, je, mapokeo yake huwa wanakupa support au inakuwaje, wanakukatisha tamaa?
Wapo wanaonipa support. Wapo wanaonikatisha tamaa pia.
Okay. Tuko Njombe.
Ndio.
Unaweza ukanitajia wasanii waimbaji watano wa nyimbo za Injili unaona kabisa hawa wakikaza wanaenda mjini?
Mkoa wa Njombe.
Mkoa wa Njombe.
Kuna Teresia Bundala.
Yuko wapi huyu?
Huyu yupo Makambako. Kuna Emma Sanga.
Mama wa Yawe huyo.
Ndio. Kuna Janeti Mwani.
Yuko wapi?
Yupo Makambako pia.
Watatu huyo?
Kuna Atu, anaitwa Atu nani? Atu pia yuko Makambako.
Wanne, watano.
Nijitaje au niache?
Ni wewe utakavyoona.
Na Priska Makweta.
Kwa nini waimbaji wote wanne, watano mmetoka Makambako? Njombe hakuna?
Njombe wapo pia.
Au ushirikiano kati ya waimbaji wa Njombe na Makambako
Au ushirikiano utakuwa upo vizuri. Sasa mimi hili game nimeingia mwaka jana.
Umeingia mwaka jana.
Bado ni sijui niseme mchanga. Kwa Makambako ndo nilikuwa naishi, afu wale ndo tunaongea sana.
Okay.
Ndio, nawaona sana, kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata kutaja tu jina la mtu hivyo.
Okay. Bana Priska, mimi nikushukuru sana. Tumeweza kuangazia safari yako ya uimbaji, lakini pia tumejua ulianza lini, lakini tumejua nini ambacho tutarajie, si ndio hivyo?
Ndio.
Ya hii video tutarajie mwaka huu kuanzia mwezi wa ngapi ambapo tunaweza tukaipata?
Mwaka huu hiki tu kiangazi hiki. Kuna kitu tutafanya. Siwezi kusema mwezi wa ngapi. Lakini hiki kiangazi.
Lazima tufanye mambo mazuri.
Mazuri.
Ndio.
Na tunafikiria kuachia nyimbo gani?
Tutachagua.